Viongozi wamemtaka Diamond Platnumz kuchagua moja, kubaki kwenye Uislamu ama kwenda kwenye Ukristo, na si kuchanganya mambo kama hivi ambavyo yeye anafanya. Amezungumza mengi sana, ikiwemo pia baadhi ya watu na Diamond Platnumz mwenyewe, mtaalamu wa majengo Baba Levo, wakimtaka Diamond Platnumz kufuata kile ambacho roho yake inamtuma kufanya, kwa maana ya kwamba hawahitaji kuona mtu yeyote akimpangia Diamond Platnumz, hasa kwenye suala zima la dini, yani imani ya mtu anaijua mwenyewe kile ambacho anakifanya. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaabudu hata mawe wakiamini ya kwamba yanaweza kuwasaidia ama kuponya baadhi ya vitu vyao kwa kutumia hizo imani ambazo wanaamini wao. Tumeshuhudia baadhi ya watu pia wakisali ama kuabudu miti, baadhi tu ya miti mikubwa watu wanaisujudia na wakiamini kwa imani zao wanapona matatizo ambayo wako nayo. Ukifuata zaidi kwenye haya mambo ya dini utakutana pia na ndugu zetu pia Marastafari ambao wao pia wana dini yao na wana namna ambavyo huwa wanasali. Yani dini ni process ndefu sana. Sasa kwa Diamond Platnumz amekuwa akichanganya watu namna ambavyo anafanya kwa upande wake yeye, namna ambavyo anahitaji kuendesha mambo yake ya kiimani. Diamond Platnumz alisikika pia usiku wa juzi kupitia Wasafi TV ambayo pia ilirusha live tukio zima ambalo alikuwa akilifanya. Ukizingatia pia tunakumbuka pia kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa maombi nabii katika ukumbi wa Mlimani City. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana. Of course jana pia tulizungumza mengi sana hapa hapa Hot Chamber na tukasema pia maybe huenda Diamond Platnumz ikamuia ugumu na kumuingiza kwenye matatizo juu ya hiki ambacho anakifanya. Najaribu kuwaza kidogo kwenye mambo haya ya dini. Kwa mfano, licha ya ndugu zetu kutokea Uislamu wamekuwa wakimshauri sana Diamond Platnumz kuachana na haya mambo, yani kuchagua dini moja mpaka sasa hivi, kuacha hiki ambacho anakifanya. Kama ataendelea hivi, ni maamuzi gani ambayo huenda atafanywa kwa ajili yake, au ni mamlaka ipi ambayo inaruhusu yeye kuzuiliwa kabisa kujihusisha na dini yake ambayo yupo nayo, kama ataendelea kujichanganya na dini kiasi hiki? Huyu ni moja kati ya mashehe wakubwa sana kutokea hapa Tanzania. Huyu anajulikana kama Sharif Majini. Amemtaka Diamond Platnumz amue moja, kubaki kwenye Uislamu, aachane na anasema embu achana na kukufuru na kujichanganya na Wakristo, au aende kwenye Ukristo moja kwa moja. Anasema kitendo cha Diamond Platnumz kufanya hiki ambacho anakifanya, moja, anakufuru, lakini pili amesema usijichanganye na makafiri. Hapa kidogo ndugu zangu wa Wakristo wamejaribu kuandika maoni mengi sana na wengi wamepinga juu ya hiki ambacho yeye anakizungumza. Kwenye maoni na ushauri wengi wanasema, kwa mfano huyu hapa anaitwa Faraj anasema ni vigumu kujua kipi ni kipi, yani ni vigumu kujua upi ni ukweli kuhusiana na dini. Huwezi kumhukumu binadamu mwenzako kwa sababu ya dini, isipokuwa mpongeze tu kwa sababu ili mradi jambo ambalo analifanya linahusiana na mambo ya kimungu. Diamond Platnumz kwa akili yake ya kiutu uzima ni mtu ambaye amevuka zaidi ya miaka 18, kwa maana ni mtu mzima mwenye maamuzi sahihi, anaelewa kipi ni kibaya, kipi ni kizuri, anachokifanya anakijua mwenyewe. Ukienda makanisani ama msikitini, usifuate watu, fuata imani yako, huenda itakuponya zaidi ya watu wanavyofikiria. Niliusoma mara nyingi sana ujumbe wa huyu jamaa, kuna vitu vingi alikuwa ameandika na amevielezea kwenye hili, lakini nimekuja kunoti baadhi ya vitu vichache, especially kwenye suala la unapoamua kufanya kitu chochote kinachohusiana na mambo ya kimwenyezi Mungu, especially mambo ya kiimani, usifuate sana roho za watu, watu wanataka nini, ila fuata kile ambacho moyo wako unakiamini. Yaani imani ya mtu haipangiwi na mtu yoyote. Hiyo ndiyo maana halisi ya huyu jamaa, kwa maana ya vile ambavyo ameweza kuelezea. Amechukizwa kuona watu wanampangia sana Diamond Platnumz ni kipi cha kufanya kwenye dini yake. Wewe la kwako ni lipi? Niandikie ujumbe kupitia Hot Chamber sasa hivi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini Shehe Sharifu Majini amemtaka Diamond Platnumz kuacha kuchanganya dini, achague moja, achane na Uislamu aende Ukristoni, abaki Ukristoni, achane na Uislamu. Lakini kuchanganya hizi dini anasema hayuko tayari. Ukirudi kwenye dini, kila mtu anaamini dini yake iko sahihi kuliko dini ya mwenzake. Hapo ndio watu wanasema kila mtu afuate imani yake.
Yaani unaweza kuwa Muislamu na ukawa unaamini at least kwenye Ukristo kuna kitu ambacho kinakuvutia. Unaweza kuwa Mkristo ukawa unaamini at least kwenye Uislamu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuvutia. Mimi nafikiri point to note hapa ni kwamba kizuri zaidi ni kufuata sehemu yoyote yenye dini, lakini kubwa zaidi ni ili mradi tu dini hii inamzungumzia Mwenyezi Mungu. Yapo mambo mengi yatatukosanisha humu ndani kama tutaendelea kubaguana kiasi hiki bana. Acha mimi ni sign out midday hii. Unaweza kuandika ujumbe pia tukaenda sawa tu kupitia hapa Hot Chamber, itakuwa fresh sana tu. Una kipi cha kumshauri Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho kinaendelea? Ni kweli achague dini moja au aendelee kufanya hiki ambacho anakifanya? Vipi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Baba Levo baada ya kumshauri Diamond Platnumz aendelee kufanya anachokifanya ili mradi imani yake inamwaminisha kwamba hapa kuna